Tukisalia na hayo, japo ni karne ya 21, mila na tamaduni zilizopitwa na wakati bado zinaathiri vita dhidi ya tohara kwa mtoto wa kike. Mashirika ya kijamii yameanzisha mafunzo kwa kuwatumia waliopitia dhuluma hizo, angalau kizazi cha sasa kielewe athari za tohara kwa mtoto msichana. Collins Shitiabai na taarifa hiyo.
Katika kijiji cha Nakuyen, eneo bunge la Kacheliba, kaunti ya Pokot Magharibi, Mary anarejea kutoka kuteka maji. Anasema alipitia tohara miaka 60 iliyopita. Licha ya kuvuja damu na uchungu mwingi, alipitia changamoto za kufanyiwa upasuaji tena kila wakati wa kujifungua.
Ketorocha kikitor kemwa kimaridadi pat kemitecha kikaram pat
Huwa anaenda hospitali na pia anakatwa sehemu pande yote mbili kwa sababu ya kujifungua. So kwa watoto wake wote 7 amepitia kisu, yani amekatwa ili pia mtoto apate nafasi.
Ombo wolo tino tekepchi kemut chi
Mary ni mmoja wa wanawake waliopitia dhuluma hii na sasa wameamua kuelimisha umma kuhusu athari zake. Wadau wakiitaka serikali pia kuharakisha sheria za kuwafungulia mashtaka wanaoendeleza mila hii potovu.
otinyu le yee
Nimefurahi kwa sababu serikali na washikadau wengine wamekuja wakakataa maneno ya ukeketaji, kwa maana hiyo wakati wetu hakukuwa na mtu anakataa ukeketaji.
serikali chekepka yee kumwa chete kikumwa.
Kubwa tunasema tunataka kutumia mbinu ama zile suluhu za wale ambao tunawaita survivors, kwa sababu wao wanaelewa yale ambayo wamepitia.
Hao ndio waliathirika wenyewe, wanaweza tumia sauti yao ili pia wasichana wengine wajepitia ukeketaji waweze kusikia, kwa sababu waweze kusikia from.
Mashirika ya Village Enterprise, Action Against Hunger, World Vision, DSW yakija pamoja katika eneo hili la Lankuyen, kaunti ya Pokot Magharibi, kutoa hamasisho kwa umma pamoja na kuitaka serikali kukaza kamba dhidi ya wanaoendeleza mila hii potovu.
Jinsi ambavyo tumeona leo, kuna wale ambao wamesema hawakuweza kuolewa kwa sababu bado hawajapitia tohara. Kwa hivyo watu wa eneo hili huenda wakaamini ya kwamba lazima upitie tohara ndio uweze kuwa umekomaa, uweze kuwa mama kwa boma. So hizo ndio baadhi ya maneno ambayo tunajaribu kuaddress kama partners.
Serikali ya kaunti ya Pokot Magharibi ikitenga pesa ya kuwasaidia waliotoroka tohara na ndoa za mapema kuendeleza masomo yao.
Ambayo tunasema saizi ni watoto wapelekwe shule, na basari kaunti hii iko kabisa. Tumehimiza wazazi ya kwamba watoto waende shule. Kwa sasa kaunti yetu tuko na 44% maneno ya ukeketaji na watoto kutoenda shule.
Sisi kaunti ya West Pokot tumekataa ukeketaji, na kwamba leo tumekuja kuwahimiza watu yetu kwamba hiyo ni mila ambayo ilipitwa na wakati, na tungependa watoto wetu waweze kwenda shuleni ili waweze kuwa watu wa maana baadaye, ili waweze kuja kufanya maendeleo hapa nyumbani.
Wadau sasa wanaitaka serikali kuhakikisha kwamba inaanzisha mikakati ya kuhamasisha umma katika maeneo mashinani ili kumaliza unyama huu. Collins Shitiabai, Runinga ya Citizen, eneo la Nakuyen, kaunti ya Pokot Magharibi.